Huku mashambulizi katika eneo la Lango la Simba kwenye barabara ya Lamu Witu Garsen yakiacha watu zaidi ya 20 bila makaazi. Msemaji wa jamii ya Bajuni, Yusuf Abubakar, amepinga matamshi ya seneta wa Nyeri Wahome Wamatinga aliyenukuliwa kuwa jamii ya Agikuyu wamekuwa wakihangaishwa na baadhi ya wakazi wa kaunti ya Lamu. Abubakar akisema matamshi ya Wamatinga yanalenga kuchochea vurugu kati ya jamii zinazoishi Lamu.
Statement made by Senator Wahome Wamatinga, which he gave in the Senate concerning the violent attacks of villagers in Lamu County. The senator's utterances taken into context meant the following. Number one, that the Kikuyu community in Lamu County has been profiled and is deliberately targeted for violence against them by the current Lamu governor and his largely indigenous community.
Wakirejelea kisa ambacho gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy alipokamatwa mwaka wa 2014 kwa madai ya kuhusika katika mashambulizi ya Mpeketoni, viongozi hawa walisema seneta wa Nyeri anamsulubisha gavana wa Lamu bila ushahidi wowote.
Kwa kumsaliti gavana wetu bila ya ushahidi wowote, tena amsaliti mahali ambapo gavana yeye mwenyewe hawezi kwenda kutoa ushahidi wala hana ushahidi wowote. Hii ni political move iliyofanywa 2014, akashikwa, wakashindwa kumpeleka kotini, na sasa wataka kuleta vile vile.
Aidha, wameomba haki itendeke ili amani irejee katika kaunti hiyo, hapa wakiitaka serikali iingilie kati ili kupunguza maafa katika kaunti ya Lamu.
Kama ni sisi tunajulikana ulimwengu mzima, tumeishi na kila mtu kwa amani, na kama kuna ajenda fiche ambayo mtu ako nayo kwa niaba ya Lamu, asimame wazi, tupambane, kila mtu ashike haki yake.
Tuuma tukiona Lamu haina usalama, tunaomba usalama kupitia serikali ya William Ruto atusaidie, na Waziri Kindiki na viongozi wa Lamu washirikiane, haya maafa yakome, ili tuweze kuishi kwa amani, ili tuweze kukaa kama kaunti zingine kwa amani.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.